Kuna wachezaji wengi ambao viwanja vya mikoani vinawapa shida. Na mimi nikwambie, moja kati ya timu ambazo zinatusumbua Simba na Yanga ni timu za mikoani. Viwanja vinakuwa vigumu, wachezaji wengi wengine wale maprofessional tunakuwa tumewaleta hawajavizoea viwanja vile. Umeona? Utamuona mchezaji anarukaruka tu, wewe utamlaumu tu. Amepelekwa kwenye uwanja wa mawe. Sasa unampelekaje leo afu kesho anacheza game? Alafu useme kwamba una viongozi. Alafu fuatilia game ile pale. Viongozi wa Simba waliokuwepo pale jukwani walikuwa wangapi? Sana sana alikuwa Ahmed Ally analia tu. Umeona? Hana namna, anatoa machozi baba wa watu. Maandalizi ya furaha yanaanza ndani ya uongozi. Dar es Salaam Young Africans popote wanapokwenda, uongozi uko pamoja. Uongozi wote, engineer hata kama ana shughuli gani, yuko radhi kuacha shughuli zake, aungane na timu, aende akatoe support. Mchezaji anajisikia faraja, nipo na president, nipo na rais. Hata Ruangwa alikuwepo. Ukiangalia huku kuna rais, huku kuna makamu wa rais. Umeelewa? Sasa wewe timu inaenda Morogoro, unamwachia Ahmed Ally peke yake. Yule kazi yake ni kuwahamasisha mashabiki waende uwanjani, lakini wewe kiongozi wa kuwahamasisha wachezaji haupo. Ahmed Ally nguvu yake ni ndogo sana kwa wachezaji, nguvu yake kubwa ipo kwa mashabiki.
Bwana Kizinga, mambo vipi?
Bana poa, mambo vipi Bwigane?
Shwari.
Shwari kama kawaida.
Safi, habari ya siku nyingi, kwa sababu hatujakutana muda kidogo tangu mechi ya kimataifa dhidi ya CR Belouizdad. Tumekutana tena leo hii. Unajisikiaje kwanza?
Yaani kweli hatujakutana muda mrefu, hatujazungumza ya mpira muda mrefu. Ni kweli najisikia furaha kukutana na Bwigane tena kwa mara nyingine ya kuyagusia ya hapa na pale katika mpira wetu.
Bwana, tuanze na taarifa ya Khalid Aucho, mmoja kati ya wachezaji muhimili kwenye kikosi cha Young Africans, kufanyiwa upasuaji na atakosekana kwa muda kidogo katika mechi hizi ambazo zinakuja ikiwemo ya kesho dhidi ya Ihefu. Kwanza, kukosekana kwa Khalid Aucho kwa upande wako ni pengo kiasi gani?
Yaani kweli kwanza nimpe pole daktari wa mpira, moja kati ya madaktari tulionao wanaotibu mpira vizuri katika nchi hii. Hakuna mchezaji mwenye kalba ya daktari wa Khalid Aucho kwenye ligi yetu. Ni pengo kwa kiasi fulani, lakini uzuri wa klabu yetu sisi tuna mtaji wa wachezaji wengi. Kwa hiyo ukosekanaji wake yeye, replace yake ipo. Tumeona hata game ya Ihefu ya Namungo, yes, ya Namungo ya tulimkosa daktari, lakini replace yake ilipatikana pale. Alicheza vizuri Shua Boy, yes. Kwa hiyo tunampa pole, ni pengo kwa namna ya uchezaji wake, lakini wapo wengine ambao watateke ile nafasi, watacheza vizuri, na umeona kwamba tumekuwa tunawakosa baadhi ya wachezaji, lakini kwa sababu tuna kikosi kipana ya wameweza kufanya vizuri. Tumekwenda kucheza mechi ngumu, hakuna asiyefahamu Namungo. Namungo walitusumbua sana game ya kwanza, yani waliisumbua mahakama sana mpaka dakika za mwisho ndo wanakuja kukubali kwamba wao wana makosa, wakahukumiwa kifungo cha walihukumiwa kwa kuiba simu. Waliiba simu simu ya Mudathiri Yahya, bahati nzuri ushahidi ukapatikana, wakaweza kufungwa. Yes, wakahukumiwa mwaka mmoja.
Sawa bwana, tumeona pia Mudathiri Yahya basi amekuwa kwenye kiwango bora sana tangu amejiunga na kikosi cha Young Africans. Unaweza kusema kwamba chini ya Gamondi ndio amekuwa na kiwango bora sana. Wewe kama shabiki wa Yanga lakini pia kama mdau wa soka unamzungumzia Mudathiri kwa engo gani?
Kwanza mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini katika kiwango cha Mudathiri Yahya. Kuna mechi kadhaa alikosekana Mudathiri Yahya. Niliwahi nafikiri kusema, nadhani kama tulivyokuwa tumekutana na Bwigane TV nilizungumza maoni yangu mimi, kwa sababu ni mtu ambaye naufuatilia mpira. Huwa nafurahi sana nikiona namba 6 anacheza Aucho na namba 8 anacheza Mudathiri Yahya. Napoona wale viungo nafurahi sana kwa sababu ni watu ambao wanaelewana vibaya mno. Umeona eh? Mudathiri Yahya Gamondi aliacha kumtumia takriban mechi kadhaa hivi. Kwangu mimi binafsi nikaona kuna pengo, nilikuwa natamani sana. Sikuweza kumfikishia ujumbe rasmi, lakini nilitamani sana amrudishe. Nakumbuka Yanga tulicheza game na National hapa, akatumia mabeki wengi. Sikupenda ile, lakini kwa sababu ni mwalimu alipanga, tuliingia vile kwa sababu ni timu kubwa, lazima tuingie na tahadhari. Lakini kwa sasa tumeona alivyokuja akabadilika, akarudi kwenye mfumo wake. Mimi ni muumini sana wa mfumo ule ule wa kuwatia watu goli nyingi. Ya zile zile tulizokuwa tunawapiga Simba, tumewapiga KMC, yani ile minara tulivyopandisha, tulikuwa na mfumo wa Khalid Aucho, ya Mudathiri Yahya juu anafuata wengine. Ni mfumo mmoja mzuri, umeona. Kwa hiyo uwepo wa Mudathiri Yahya Na sasa hivi kiwango chake kinazidi kinapanda. Umeona baba, ukiwa unacheza na watu ambao wanajua lazima kiwango kitapanda. Angalia Mudathiri haya leo hii, kawa kama mtoto mdogo, kawa kama kazaliwa, sio Mudathiri yule aliyepita sehemu zingine zote. Na utakubaliana kwamba mchezaji anapofika Dar es Salaam Young Africans anakuja akijituma, akiweka juhudi, kiwango kitapanda sana na atajihakikishia namba. Na ndio maana Profesa Nabi alisema unapokuwa umesajiliwa kwenye vilabu vikubwa kama hivi, usirizike, nenda kajitahidi, kiwango kikue, uwe zaidi, usibweteke. Wapo wachezaji ambao wanabweteka, wanarizika na zile riziki wanazozipata, bado maisha yapo hapo. Wewe ongeza juhudi, uchukue nafasi yako, klabu imekuamini, upambane, muaminishe kocha. Yeah.
Sawa bwana, tukiangazia pia mbio za ubingwa, tumeona jana watani zako Simba Sports Club wameibuka na ushindi wa mabao 2-1 baada ya kupoteza dhidi ya Tanzania Prison. Jana wamerudi kwenye hali ya ushindi na wakaupiga mwingi dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa CCM Mkwakwani pale jijini Tanga. Kwa upande wako mbio za ubingwa unaziona wapi?
Mbio za ubingwa mimi ninao. Ubingwa ule wa kwangu, no doubt. Hakuna mtu akuweza kunizuia katika ubingwa. Mimi niseme kwamba unaingia kwenye ligi una kikosi gani? Umeona? Ndugu zetu Simba, sisi tunapowaambia wapi mmekosea, wamekuwa wanatuona kama tunawasakama sana, kwamba sijui nini, mnaona nyinyi mmepata, nyinyi mmefika. No, sisi tunaona wachezaji unaowafukuza na wachezaji unaowaleta, je, wanaweza wakaipushi timu yako? Wanaweza wakaleta ushindani? Mimi nikwambie Simba ambao ni bora, ambao kidogo ilisumbua mahakama, ni Simba ile ambayo Saido anaenda bato kwa bato na Mayele ya msimu uliopita. Wale walikuwa na ushindani, lakini Simba hii mimi naweza nikasema ni Simba ambayo itakuwa mbovu kuliko Simba zote. Ni Simba ambayo kila atakayekuwa anakutana naye akikaza atakuwa anachukua pointi, kama sio kuchukua pointi atakuwa anagawana naye sare. Game ya jana nimeiangalia vizuri sana, Coast walikuwa wazembe. Coast wangekuwa wako serious, ile game walikuwa wanashinda. Ukiangalia kuna nafasi alizokuwa anazipata Ajibu. Ajibu kwanza alikuwa sio mkabaji. Wale walikuwa wanarudisha mipira nyuma wako free. Ajibu yupo tu analandalanda pale, kiasi kwamba angeenda kukaba kama alivyofanya Mzize. Umeona mastrika wengi mnatakiwa uwe kama Mzize. Umeona Mzize alivyoenda kukata tamaa. Alienda kumkaba mtu, kamforce, kachukua mahali kaweka goli. Na wale pale angekuwa wanapush yale ile ukabaji, wale wangewasumbua. Kwa sababu unaona kabisa kuna wakati Coast walikuwa wanajiamini, wanagonga mpaka pasi nyingi. Timu kubwa Simba na Yanga zikiwa kwenye fomu, mpinzani hizi timu ndogo ni wachache sana ambao wanaweza kagonga zile pasi kwa kujiamini. Ni wachache. Ndio maana unaona tulivyoingia kucheza na Namungo, kuna wakati walituzoea, wakashindwa kutupa heshima yetu, wakawa wanagonga pasi mpaka nyuma. Lakini tulivyoingia kipindi cha pili, umeona ile pushing iliyofanyika pale. Yeah, pressure ilikuwa kubwa, walipandisha, yani waliongeza kasi. Ya, ndani ya ile kasi iliyoongezwa, na nikwambie nikuibie siri, uchunguze sana mpira wa Yanga. Ukiona wachezaji wanaenda kasi ndani ya dakika 10 aliweza kukosekana goli, kwa sababu ule unaitwa msako. Kwa walipigwa msako na Mungo, goli zikapatikana. Kwa hata Coast wangekuwa wajanja wangepiga msako mkubwa sana. Ya, wa ile sare ingeisha vile vile sare. Ingeisha vile vile moja moja, kwa sababu walikuwa wanapata chance hawazitumii.
Sawa bwana Kizinga, tunaona ligi ni kama imechanganya zaidi kwenye raundi hii ya pili. Tunaona Mtibwa Sugar wameamka, wameshinda mechi mbili mfululizo. Walishinda dhidi ya Singida mabao 2-0, wakashinda jana dhidi ya Tanzania Prison mabao 2-1. Lakini pia tukaona Geita dakika za jioni kabisa wakaibuka na ushindi dhidi ya Dodoma Jiji. Coastal Union chini ya David Ouma tumeona kiwango chake mpaka sasa kwa ndani ya top 4. Kwa namna ambavyo ushindani umeongezeka kwenye ligi yetu, unaitazamaje ligi inaenda kuwaje? Yani mpaka mwisho wa msimu mambo yatakuwaje?
Ya, ligi inaenda kuwa tamu, ligi inaenda kuwa tamu. Wanakuambia biashara asubuhi, jioni ni mahesabu. Ukiangalia timu ya Geita, Geita walikuwa hawafanyi vizuri. Ukiangalia timu kama wana players wazuri, unaona kabisa hii timu inafeli wapi. Umeona Mtibwa imekuwa ni sehemu ambayo ina uzalishaji sana wa wachezaji. Sio timu ambayo ingepata tabu kwa kiasi kile, kwamba kila anayekuja kwenye uwanja wako anachukua alama, kila anayekuja kwako anachukua alama. Sio kweli. Kwa hiyo kuna wakati unaona waliamua sasa kuitana wote, wale wote waasisi wa Mtibwa waliopita ambao wapo kwenye klabu na ambao hawapo, kuungana kuinusuru timu. Umeona wamekuwa takriban kama sikusahau miaka miwili mfululizo wanaingia kwenye, wanaenda kucheza best loser ile nafikiri ne playoff, wanaenda kucheza ile playoff misimu miwili mfululizo kwa klabu kubwa kama Mtibwa. Nasema ni klabu kubwa kwa sababu ni wakongwe, washawahi kuchukua ubingwa.
Sio ya kufikia kucheza ile best nani, sio kweli. Umeona playoff hawakustahili kuwa kwenye kiwango kile. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa wao wajitafakari, kwa sababu wao ndo zao la taifa. Mtibwa ndo amekuwa anazalisha wachezaji wengi katika taifa letu. Kwa hiyo wanatakiwa kuhakikisha kwamba wale wachezaji wanaowazalisha wajitahidi japo kuwabakisha ili wawe na mali ambazo zitawalinda. Lakini zinapokuwa zinaondoka, mnajikuta sasa wanaondoka wachezaji wazuri, wale mnaowapa nafasi wanakuwa hawana ubora au mnaowasajili. Umeona? Niseme tu kwamba wameamka. Ligi imeenda kuchangamka, ligi inaenda kuwa tamu, umeona? Ndio, na sio wao tu. Angalia Mashujaa. Mashujaa walikuwa ni timu ambayo, Mashujaa timu yangu ya nyumbani. Ya, timu yangu ya nyumbani, mimi Mtanganyika mzuri tu na nimekuwa nikitoa support kwao. Umeona? Lakini mimi niseme kwamba nilipaza nami sauti kusemea Mashujaa. Mashujaa usajili waliofanya ulikuwa sio mzuri mwanzo kabisa. Ya, baada ya kuchunguza kwa undani zaidi nikagundua kulikuwa kuna shida pale. Kulikuwa kuna shida, kulikuwa shida ya uongozi. Unajua hizi timu zinapopanda daraja kuna zile ruzuku, pesa zinazotolewa. Sasa ukiwa kama huna uongozi uliokuwa umesimama, watu wataziweka mfukoni, haziwezi kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati wa wao kusajili wachezaji wazuri, wakasajili wachezaji wa kawaida sana. Unamchukua mchezaji ambaye ametoka Coast. Tena Coast pale alikuwa hapati namba mara kwa mara. Unamchukua, unategemea atakuja kukofa kitu gani? Unamchukua mchezaji ametoka Ihefu, amekalishwa benchi pale, wewe unamchukua, unawaaminisha watu huyu ni mzuri, kumbe sio kweli. Umeona? Kuna wachezaji wameshachukuliwa pale, kuna mtu kama anaitwa Makambo nafikiri, bwana mdogo yule ya alichukuliwa pale, yuko Ihefu nyumbani kule, nani yuko Mashujaa, alikuwa Mtibwa, umeona. Lakini sidhani kama nishawahi kumuona kwenye mechi yoyote amecheza. Hajawahi kucheza. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa. Baada ya kuwa tumekwenda dirisha sasa, umeona dirisha dogo, wamefanya maboresho, umeona timu sasa hivi inashinda, kina Lusajo, kina Damu wa Damu, umeona? Yes, hao safi tu, umeona kina Balama Mapinduzi, umeona Ibrahim Wame, umeona kabisa kwamba Mashujaa imechangamka sasa hivi. Kwamba sasa anayekuja aje, umeona? Wanacheza, umeona namna walivyosumbua mahakama Chamazi pale, umeona, lakini kwa sababu walikuwa wanapambana na jeshi la wananchi, yes, jeshi la kujenga nchi, wakashughulikiwa vizuri tu, umeona bwana. Kwa hiyo niseme tu kwamba kumekuwa kuna, yani ule usajili wa dirisha dogo umeviamsha virabu, unawaonyesha kwamba kama unataka kushuka daraja tushuke, ndio wakati wetu. Kwa maboresho waliofanya yanafanya ligi ichangamke. Ya mimi nimefurahi na nimependa. Sema tu ndugu zetu wao ndio bado wamelala. Umeona? Simba wamelala. Yes, nakwambia ukweli. Simba mimi napenda kusema hii kauli. Simba ni timu kubwa lakini haina watu ambao wanaupenda mpira wa Simba.
Kwa maana viongozi ama wachezaji au mashabiki.
Viongozi. Mimi napenda kusema viongozi kwa sababu moja. Viongozi wa Simba mpaka sasa hivi wamegawanyika. Mimi nakwambia ukweli. Ambao wameshikilia Simba ni viongozi wale wa upande wa mwekezaji. Umeelewa? Ila upande wa bosi, ila upande wa asilimia 51 wanachama, yani asilimia kubwa wale wengi hawaelewani. Mimi nakwambia kuna yule engineer aliyekuwa anagombea na nani, anamuita engineer kama sikusahau, mgombea mwenza wa Mangungu. Yule ana kundi lake ambalo wale wametengwa. Umeona bwana? Na wapo wale wazee ambao walikuwa wanamlaumu Mangungu, baadaye wakaja kusema kwamba tulikuwa tunamlaumu Mangungu bila kujua, kumbe tatizo liko kwenye makubaliano yetu, yani tulivyoruhusu ile katiba. Umeona? Walivyoruhusu tu ile kwamba mwekezaji wamempa mamlaka, umeona, na ikapita bila kupingwa. Anasema pale ndo tulipokuja kufeli. Kwa hiyo walitaka kuingia na plani ya kufanya mabadiliko, umeona, kwamba ile ibadilishwe kwa sababu inampa wadhifa mkubwa sana mwekezaji. Kwa hiyo mwekezaji anakuwa na nguvu kubwa, hata akifanya madudu wewe huwezi kumsema wala kupinga chochote. Sasa walijikuta kwamba wakati wanataka kwenda kufanya mabadiliko baada ya kuchunguza, wakasema tunakwenda kufanya mabadiliko kwenye mkutano mkuu. Walivyokwenda kwenye mkutano mkuu, kilitengenezwa kitu. Watu wa media wanajua, waandishi wa habari, hakuna hata mmoja aliyechukua taarifa siku hiyo. Wote walichukuliwa wakawekwa sehemu, wakaambiwa hakuna kuchukua habari yoyote. Yaani moja kati ya siku ambazo klabu ya Simba iliwavunjia heshima waandishi wa habari ni siku ile, kwa sababu hakuna media yoyote iliyochukua habari.
Sasa Kizinga, nikikumbuka kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans ambao Mkutano ambao mlimpitisha ama mlimchagua Engineer Hersi kuwa rais wa klabu ya Yanga, miongoni mwa watu ambao walizungumza ni Haji Manara ambaye ni mdau mkubwa wa soka hapa nchini. Aliwahi kusema kwamba pamoja na hivyo mbwembwe zote zinazofanyika nje ya uwanja, lakini mashabiki, wanachama wanahitaji furaha ya uwanjani kwa maana ya matokeo. Simba Sports Club wapo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi. Ligi bado ni ndefu. Hauoni kwamba ile furaha ya uwanjani huenda wakaipata hata kama nje bado kuna mambo hayajakaa sawa?
Hawezi kuipata, hawezi kuipata. Mimi nikwambie tu kwamba maandalizi ya furaha yanaanza ndani ya uongozi. Utaniamini hichi ninachokwambia. Mfano mzuri, angalia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans popote wanapokwenda uongozi uko pamoja. Uongozi wote, injinia hata kama ana shughuli gani, yuko radhi kuacha shughuli zake aungane na timu aende akatoe support. Mchezaji anajisikia faraja, nipo na president, nipo na rais. Umeona? Injinia, rais wa virabu barani Afrika na rais wetu sisi wananchi. Ni mtu ambaye anakwenda kila sehemu. Umeona bwana? Hata Ruangwa alikuwepo. Ukiangalia huku kuna rais, huku kuna makamu wa rais. Umeelewa? Huku kuna msemaji, msemaji wetu Ali, na wengine wengi walikuwepo viongozi. Wachezaji wanakuwa na morali, wanawaona viongozi wapo. Umeelewa bwana? Sasa wewe timu inaenda Morogoro, unamwachia Ahmed Ally peke yake. Yule kazi yake ni kuwahamasisha mashabiki waende uwanjani, lakini wewe kiongozi wa kuwahamasisha wachezaji haupo. Ahmed Ally nguvu yake ni ndogo sana kwa wachezaji, nguvu yake kubwa ipo kwa mashabiki. Ndio anaweza akasema na mashabiki. Umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kati ya tatizo lililoko pale ni tatizo la kuwa na umoja katika uongozi. Nasema hivyo kwa sababu tukiangalia wakati mwaka jana, kama sikusahau, Simba anakwenda kucheza na Vipers Uganda. Simba waliwaomba viongozi wale wa zamani wakina Ismail Aden Rage, ya wazee wazee wale wakina Mzee Dalali, kuungana wakina Simba wa Yuda, kwamba wale wakatoe support. Na kweli wakakaa meza moja wakazungumza, wale ambao walikuwa na bifu na Mangungu kwamba bifu ziishe, wakaweka pembeni, wakaiangalia timu, wakaondoka na wakaenda wakashinda. Kwa nini walifanya vile? Kwa sababu unapokuwa mmekaa meza moja, mnaongea lugha moja, mkienda huku yeyote anapigwa tu, umeona? Sasa kama wale hawaongei lugha moja, wanamwachia Ahmed Ally, unategemea watapata mafanikio? Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba, yani nyinyi hamna utofauti na mashabiki wa Man U, ya Manchester United. Yani nyinyi leo mna furaha, kesho hamna furaha. Mimi nakwambieni, mtakuja kuniambia msimu huu utakuwa msimu mgumu kwenu nyinyi kuliko misimu yote. Ni msimu ambao mtapoteza mechi nyingi kuliko misimu yote. Simba atafungwa sana.
Wamefungwa mbili tu lakini.
Na zinaongezeka zingine. Mimi nakwambia zinakuja zingine mbili.
Wao watapoteza mechi 4 msimu huu.
Ya, niamini mimi. Niamini mimi.
Atafungwa na nani sasa?
Atafungwa mechi ya Yanga, atafungwa mechi ya Azam. Hao wengine watajua huko huko kama watawatoa sare sawa, lakini mimi naamini kwa timu hii ya Simba. Nimemsikia mtu mmoja anasema, nafikiri ni mtangazaji mkubwa sana hata kwenye game ya Morogoro alitangaza. Alisema kwamba sasa ni wakati, alisema jana, ni wakati sasa Simba waamini kwamba sasa hili tumelipoteza, tuandae mipango ya kujipanga wakati ujao kwa kutafuta wachezaji wazuri. Hebu fikiria, kila mwaka wao wanatafuta wachezaji wazuri.
Kwa maana Simba wakubali kwamba ligi msimu huu tayari imeshawatoka, waanze mipango kwa ajili ya msimu ujao.
Ndio wakubali kwamba msimu huu umeshawatoka mikononi, sio wa kwao tena. Wakubali, waseme sasa jamani, msimu huu tumwachie tena mtani aendelee kuutawala mpira wa nchi hii, na nafasi ya pili tumwachie Azam aichukue. Umeona bwana? Lakini wakiendelea kung'ang'ania, wanaendelea, na mimi nakwambia watapigwa sana. Watapigwa kwa sababu timu ile ya Simba sio nzuri.
Kizinga, mimi nikushukuru sana, lakini pia nitakutafuta tena kwa sababu bado una madini ya soka.
Poa, nashukuru sana Bwigane TV.